Kuelekea mwishoni mwa mwaka na kuufungua mwaka mpya, yapo mambo kadha wa kadha unayohitajika kuyazingatia ukiwa kama kijana. Yafuatayo ni mambo 10 ya kuzingatia unapofikia mwisho wa mwaka ili uanze mwaka mpya kwa mafanikio zaidi.
It's Don't Tell the Bit O.
Lakini ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Bongo Swahili ili uweze kuyafahamu yale yote yaliyojificha kiundani zaidi. Asante kwa kutuamini, asante kwa kufuatilia video za Bongo Swahili. Namba 1, fanya tathmini ya mwaka uliopita. Jitathmini juu ya mambo uliyoyafanya vizuri na yale mambo uliyoshindwa katika mwaka uliopita ili uweze kujipanga kwa mwaka mpya. Namba 2, weka malengo mapya. Andika malengo yako ya mwaka mpya kwa kuhakikisha yanakuwa smart na unaweza kuyazingatia ili uweze kuyapa muda zaidi ili uweze kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Namba 3, fanya mpango wa utekelezaji juu ya malengo yako uliyokwisha kuyaandaa. Unda mpango wa hatua za kuchukua ili uweze kufikia malengo yako kwa mwaka mpya. Namba 4, panga bajeti yako juu ya malengo yako. Hakikisha unapanga bajeti yako ya mwaka mpya ili kuweza kufikia malengo yako kwa ufanisi, hasa kwa mwaka unaofuata. Namba 5, jisafishe kimwili na kiroho. Unapoelekea mwaka mpya, hakikisha unasafisha nyumba yako, sehemu ya kazi na hata akili yako ili uweze kuanza mwaka mpya katika hali ya utulivu na upya ndani yake. Huenda kuna watu wanaokuongoza katika imani yako. Jaribu sana kuwa karibu na watu wanaokuongoza katika imani yako. Kama ni padri au kama ni shehe, basi aweze kukuongoza vilivyo kuweza kuufungua mwaka kwa imani iliyo juu na thabiti. Namba 6, panga ratiba ya mafunzo na kujiendeleza. Weka ratiba ya kujifunza mbinu na maarifa mapya ili kuweza kukua katika nyanja mbalimbali za maisha yako. Namba 7, poza mwili na fikra zako. Jipatie muda wa kutosha wa kupumzika na kujipatia mazingira bora ya kufikiria na kupanga kwa mwaka mpya. Huenda kwa namna moja ama nyingine, mwaka uliopita ulikuwa hauna desturi ya kupangilia juu ya muda wa wewe kuupoza mwili wako na fikra zako. Namba 8, weka muda wa kufurahia na kutunza mahusiano. Hakikisha unapata muda wa kuwa na familia pamoja na marafiki zako wa karibu ili uweze kudumisha mahusiano yako. Huenda kwa namna moja ama nyingine, unapofikia mwisho wa mwaka, watu wengi wamejikuta wakiingia katika changamoto kubwa sana ya mahusiano, iwe ni mahusiano ya kimapenzi au hata mahusiano na familia zao.
It's Don't Tell the Bit O.
Watu wamejikuta wakizisahau familia zao kwa sababu ya kasumba iliyozoeleka ya kwamba ni kipindi cha starehe tu. Watu wanajikuta wanazisahau familia zao. Hivyo unahitajika kuweka muda wa kufurahia na kutunza mahusiano yako vizuri. Namba 9, kubali mabadiliko. Kuwa tayari kufanya mabadiliko unapohitajika ili uweze kufikia malengo yako kwa mwaka unaofuata. Namba 10, jishukuru kwa kuwa na mtazamo chanya.
It's Don't Tell the Bit O.
Huenda kwa namna moja ama nyingine, mwaka unaokwenda kuuaga, kuna mambo kadha wa kadha ulioyafanya na uliweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa zaidi. Unachohitajika kukifanya ni kujishukuru kwa kila ulichofanikiwa mwaka uliopita na kuwa na mtazamo chanya kwa mwaka mpya ili uweze kuleta mafanikio zaidi katika maisha yako. Huenda video hii ikawa ni moja kati ya video bora sana hasa kwako wewe kijana, kwa sababu haya ni mambo 10 ya kuzingatia unapofikia mwisho wa mwaka ili uanze mwaka mpya kwa mafanikio. Mara zote nimejitahidi kukuandalia video zilizokuwa bora zaidi ili uweze kupata kitu kipya katika akili yako. Lakini ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Bongo Swahili ili uweze kuyafahamu yale yote yaliyojificha kiundani zaidi. Asante kwa kutuamini, asante kwa kufuatilia video za Bongo Swahili. Enjoy.